Mimi natafuta mtoto. Mimi shida yangu nahitaji mtoto. Kwa wacha mimi nikalale huko ninapolala niweze kupata mtoto. Kama wewe mwanamke ungezaa, ungebeba mimba. Mjinga wewe. Wewe mwanamke shetani. Wewe una roho mbaya. Mke wangu mimi sio mtu wa kuuzwa. Wewe unamuuza mimi mke wangu?
Wewe unanizihaki, yeye mwenyewe akija hapa ananizihaki. Wewe ndio tegemeo langu, lakini wewe umekosa, umeshindwa kwa upande wangu. Kosa langu mimi liko wapi hapo jamani?
Wewe kama mume wa Fatuma, inakupaswa kutambua wajibu wako kwa mkeo.
Shika adabu yako, kuwa na heshima na mimi, sawa eh?
Fatuma amezama kwenye penzi zito la binamu yake.
Mke wangu, shida nini? Mbona unalia?
Kichwa tu kinaniuma.
Sasa kichwa kikuume ndo unalia? Mimi wako nakuja kijijini kuta unalia na kwa sio sawa, sipendi. Ah, mama vipi?
Safi mwamu, karibu.
Asante, za tangu jana.
Tashukuru bwana, tashukuru.
Nimekuja hapa nimekuta mke wetu analia. Namuuliza shida nini, anadai kichwa kinamuuma.
Ah, bana mke wetu bwana, huu tatizo lake kubwa kichwa. Jana tukulala. Jana kichwa kichwa na yeye. Asubuhi tumeamka, basi nikupeleka hospitali, anaingilia huku anatokea huku. Kweli? Hebu leta kwanza ile fagio nikusaidie. Sasa mgonjwa, hebu chukua hata stuli hapo, mkeka, mtandikie mgeni hapa. Fanya basi na zile za maumivu umeze pale.
Karibu.
Bandala! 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 Jamani Bandala! Bandala nimemkuta.
Hivi Mayasa una nini? Kwa nini msitafutane huko na Bandala mpaka wewe unakuja kumtafuta hapa?
Kelele usinipande kichwani. Bandala nimemkuta sijamkuta?
Mayasa naona unanizoea.
Siku ile nimekuja pale ukasema nimekupiga. Sasa leo nitakupiga. Mayasa unanitafuta.
Namuita mwenye ujauzito wake aje anihudumie. Na siku ngapi hivi hajaja nyumbani sijamuona. Hajaniletea hela kula. Ajui mimi nakula nini, anajua mimi nakula nini kule. Nakuuliza wewe, au ndo Bandala?
Alafu Mayasa unajua kama ule ni mume wa mtu. Unajua kama ule ni mume wa mtu eh?
Niache bana.
Unajua kama ule ni mume wa mtu. Ngoja nikuue kabisa mimi.
Mwanamke shetani ibilisi. Wewe ni kama na ujauzito. Eh? Ukimua. Hapo siku zote nimekwambia wewe ulienda kumpiga. Sijampiga. Leo hii nini? Eh? Vipi? Mumia. Eh?
Shingo inaniuma.
Wewe nisikilize. Hii leo unaondoka hapa kwangu.
Naomba unisamehe. Mayasa, naomba msamaha kwa mume wangu Mayasa.
Akelele wewe.
Nisamehe baba, nisamehe.
We, naomba uondoke. Chukua kila kilicho chako, ondoka Fatuma. Eh?
Unataka kunifukuza mimi kwa ajili ya wewe mtoto wangu mume wangu.
Unasemaje? Ondoka. Ondoka Fatuma.
Mayasa, naomba uniombe msamaha kwa mume wangu Mayasa. Mayasa, nakuomba. Jamani. Mume wangu. Nisamehe Mayasa, ongea na mume wangu. Mayasa, naomba msamaha mimi jamani. Mume wangu. Jamani, mume wangu.
Shika.
Mume wangu.
Ondoka.
Mungu, naomba unisamehe.
Fatuma, ondoka Fatuma.
Baba, naomba unisamehe baba.
Fatuma, wewe una roho mbaya, wewe mgumba, mimi sikutaki.
Nisamehe mume wangu. Mayasa, naomba msamaha kwa mume wangu.
Shika. Tuondoke, tuondoke.
Mume wangu.
Twende, twende. Tuondoke bwana, twende, twende, twende. Toka, toka, toka.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Basi mume wangu. Mayasa.
Nenda, tembea huko. Ondoka.
Oa wewe. Mimi nipo kule maisha mabovu napata kila kitu. Yaani kuna hiyo mimba kuna mshamba anaelea. Oa wewe unanichukuliaje kwanza? Eh? Wewe unanichukuliaje? Oa naomba niambie kila kitu. Kwanza kusanya kila kitu chako hapo tunaondoka. Kwanza hiyo mimba analea nani kwanza?
Pweza, mimi nilijua urudi.
Asa mimi sirudi kwa kesi ya ng'ombe tu ile pa. Oa wewe usinichukulie hiyo familia wewe. Hiyo damu yangu wewe. Mimi nikae kule kwa kesi ya ng'ombe. Oa wewe nakutoboa toboa sasa naomba uniambie kila kitu.
Kuna mtu nimempa nailea.
Oa vipi mambo?
Kausha mwana.
Sasa nikaushe nini unakuja kwa watu rafiki yangu unakuja hata piga piga hodi.
Wasikia bwana. Mimi naongea na mtu ninayemfahamu. Mimi wewe sikujui wala nini mshikaji wangu. Sawa? Sasa. Huyu nani?
Huyu ndo baba mwenye mimba.
Nini? Sasa. Wewe uko sawa wewe? Eh? Una akili timamu?
Nenda Koshi, ondoka.
Wewe una akili timamu wewe? Nitatembeza bakora kama sina akili vizuri. Yaani mimi ya mimba nimelea miezi mingapi? Eh? Nimegombana na mke wangu kwa ajili ya hiyo mimba. Leo unaniambia mimba sio yangu? Eh? Kwa ajili ya huyo mpuzi mmoja tu.
Oa wewe. Mjomba si unijui sikujui. Unanitaje mpuzi wewe unanijua mimi? Oa wewe mjomba, taarifa zako nimezipata toka nipo kule mabovu. Oa wewe. Hii familia wewe unachukuliaje? Hii mimba yangu mjomba, afu huwezi kulelea mimba kishamba. Wewe unanijua mimi? Mimi mwenzako sasa hivi nakutoboa toboa na oa wewe mjomba wewe. Usinichukulie chekeni sawa mjomba wewe.
Bandala nenda, ondoka. Nenda Bandala, huyu akili zake nazijua mwenyewe. Nenda.
Unasema nini wewe? Niondoke. Niondoke, au sio?
Jichenge mamboi.
Naondoka. Naondoka.
Oho. Hala bwana Bandala. Hey, hala bila shaka hapo unavyoniona nimeitikia wito wako. Na maana bila shaka hapo kuna jambo unataka kidogo tulijadili, kama kulipiga jitu visu, kuliibia, kulikaba. Lete madili. Lete madili Bandala. Lete madili.
Mpemba,
Na barabara.
unajua wewe ndugu yangu.
Lakini sio sana.
Japokuwa tunakwazana kwazana hivyo hivyo. Unajua nimekuita hapa, nimeachana na ule mpumbavu Mayasa.
Oh.
Unajua siku zote mimi nahudumia ile mimba asubuhi, mchana, jioni. Yaani cha kushangaza mwisho wa siku kumbe ile mimba sio yangu.
Ala Bandala, nikutoe hofu. Katika vitu ambavyo upaswi kunihadisia, mojawapo ni hilo. Kwa sababu sasa hivi ndugu yangu ndio upo pale juu. Mstari wako wewe ni wa blue. Upo juu kabisa pale. Una trend kwamba wewe ile mimba sio ya kwako. Unaona eh? Ina maana hapa hata hapo unavyoniona mimi nimetoka zangu kijiwe cha kahawa, lakini na mzee Jagile pale tumetoka kuzungumzia hilo hilo, na mimi ndo mtoa taarifa wa pale wote wamejua kupitia mimi kwamba nimewatangazia kwamba Bandala ile mimba sio ya kwake. Kwa katika hilo hata usijali kunihadisia.
Mpemba. Eh? Haya mambo yako utaacha lini ndugu yangu?
Hata ndugu yangu wewe kwenye hilo upasi.
Sikiliza Mpemba. Unajua Mpemba unanifuatilia sana mambo yangu. Hapa kijijini unanitangazia sana habari zangu. Sio binadamu ndugu yangu Mpemba.
Lakini ndugu yangu Bandala, huwaga tunaenda na upepo. Wewe sasa hivi upepo wako ndo upo juu, wewe una upepo, umekuwa star sasa hivi kijijini. Hata ukiuliza watoto Bandala nani wanamjua kwa sababu gani? Ile mimba sio ya kwako.
Hebu tuachane na habari hizo Mpemba.
Haya, twende kwenye point. Ile kwa extra tu.
Nadhani unaiona hiyo nyumba hapo ilipo.
Hala naiona ina vyumba viwili, kibaraza unaekaga madumpa, naona zile kuni hazijatumiwa, ina maana hakuna mtu hapa, hakuna mpishi.
Unajua nyumba bila mwanamke inakuwa sio nyumba ndugu yangu.
Kweli kabisa. Naona majani yametapakaa, ufagii wewe.
Nimemkumbuka sana mke wangu Fatuma. Ila kutokana wewe Mpemba mtu wa perepere, mimi nataka nikuagize kwa Fatuma.
Hala ndugu yangu, kwa feti hapo Fatuma, pagumu hapo.
Sikiliza Mpemba, mi Fatuma nampenda sana. Fatuma nimetoka naye mbali. Tumepita mambo mengi sana. Hebu nenda kaongee naye. Mwambie yule mtu kule anateseka. Na wakati wote anaweza akawa kichaa.
Hala ndugu yangu Bandala, ninapokuambia kwa Fatuma pagumu, elewa kwamba Fatuma amezama kwenye penzi zito la binamu yake. Hey, nahisi sijapata vizuri habari kwa sababu sijapitia mitaa ile, lakini akili yangu inavyonipa kwamba wale watakuwa washaozeshana pale, wamechumbiana kimya kimya, wachoyo wa ubaba wale. Hivi ninavyotoka huku, hey, nimewakuta. Hey, Fatuma tena unajua mambo yake tena, huba huba, anachezea chezea shalafu.
Jamaa tena kibaba kinacheka tu. Noma.
Mpemba, naomba unipeleke huko waona.
Hala nakwambia hapo tu sio mbali, kama moyo wako mgumu. Hey, unaweza tukaita mpaka pale nikamwambia bwana hawapo waone wanavyohuba.
Mpemba, nitaanza na wewe sawa?
Hey, shusha fimbo kidogo.
Nitaanza na wewe, naomba unipeleke.
Eh bwana we, ala usinitishe. Twende, twende kupeleke.
Ah, twende.
Lakini huko hakuna kuua.
Twende bwana.
Usiue Bandala. Umesikia? Ndio hao hao. Sasa tulia, tulia Bandala, acha mapepe Bandala, tulia.
Usinifundishe, tulia.
Tulia Bandala, Bandala, tulia Bandala. Tulia.
Hivi mimi nimfanye nini huyu jamaa?
Bandala tulia.
Tamuua.
Ala, unataka ufanye nini?
Mimi nataka niwatandike. Wache nikawatandike wale wapumbavu wale.
Wewe Bandala, acha habari zako. Wewe huna ushahidi. Hey, watandika bakola ke.
Shahidi yangu si wewe hapo.
Hey, ana mesimo. Shahidi anatakiwa awe dada yake Mwamshindo. Hey, kama itawezekana. Wewe nenda mpaka kwa Mwamshindo ukatoe taarifa, ndio atakupa ruksa kawachape uwatandike bakola wale wagalegale. Lakini unaumia eh?
Kweli. Kweli. Twende kwa Mwamshindo, twende twende.
Eh, Bandala.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Bandala, wewe kuniita mimi shemeji. Hizo haki za kuniita shemeji mimi umezipoteza muda mrefu. Kipindi nahitaji kuitwa shemeji, wewe ulishindwa kufanya hivyo. Haya, hebu niambie. Eh? Umefuata nini kwenye familia ya Wagumba? Umesahau nini? Sinakuuliza.
Shikamoo shemeji.
Mimi. Bandala nisalimia mimi. Ni mtihani. Hebu niambie, unaumwa? Eh? Kimekupata nini Bandala? Leo unanisalimia mimi shikamoo. Eh? Uko sawa kweli? Nice me. Hauko sawa wewe unaumwa.
Sikiliza shemeji yangu. Nimekuja hapa nataka tusaidiane kitu. Unajua mimi nampenda sana mke wangu Fatuma. Nampenda sana. Lakini huyu Kai anatembea na mke wangu Fatuma. Na hapa kijijini hamna mtu yote asofahamu hilo swala. Anajulikana Fatuma anatembea na Kai. Kwa nini Fatuma ananifanyia hivi lakini? Eh? Na Kai hajui kama mimi yule ni mke wangu. Kwa nini na ndugu zako mimi wananitendea vitu vibaya? Eti nimekosa nini mimi? Kama labda anashindwa kurudi kwa ajili ya yule mwanamke aliyosema na mimba yangu. Ile mimba mimi sio yangu. Eh? Mimi nampenda sana mke wangu Fatuma. Naomba unisaidie uongee na Fatuma. Sawa? Hawezi kurudi nyumbani. Nakuomba shemeji yangu.
Bandala, mimi siwezi kuingia kwenye matatizo yako wewe na Fatuma. Mesia.
Wewe na Fatuma mnazungumza, mnayamaliza, mnaenda kwenu. Lakini ukiniambia mimi nimwambie Fatuma arudi kwako, ni uongo huo. Siwezi kufanya hivyo.
Naomba unisaidie.
Unajua umenuna.
Unaonaje mbele ya urembo wako Fatuma? Eh?
Na unavyonipenda sasa.
Ah, we acha. Fatuma, kuwa na amani.
Be?
Wewe ndio mke wangu.
Wewe ndio mume wangu.
Umeona? Kwa sasa hivi umejionea kwa macho yako, umehakikisha, si ndio? Washemeji,
Naam.
naomba tukaongee kidogo.
Bandala, natumaini maongezi yako yatakuwa ni ya heri.
Washemeji, mathalani mtu anakuwa anapanda bustani yake ya maua, anaimwagilia maji, anawekea mbolea kwa wakati, alafu kwenye bustani ile ile tayari imeshanawiri inapendeza, yanaota magugu ndani ya ile bustani. Hivi huyu mtu anapaswa kufanya nini?
Bwashemeji, huyo mtu atapaswa kuipalilia hiyo bustani au ikibidi ayang'oe hayo magugu.
Sasa wewe una tofauti gani na haya magugu?
Bwashemeji, unamaanisha nini?
Achana na mke wangu. Sasa nisikilize, nimekuita huku mbali sana huku, nataka tuje tuongee, sawa? Sasa kama tutapigana huku tutauana, basi ni huku huku. Mimi mke wangu Fatuma sijamwacha na wala sijatoa talaka hata moja, lakini naona huu binamu wenu unazidi, unaenda kupamba moto. Mimi nampenda sana Fatuma. Fatuma ni mke wangu na namuhitaji muda wowote, wakati wowote, lakini anashindwa kurudi kwangu kwa ajili yako wewe. Kai, usitake nifanye kitu kibaya. Nitakufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako. Labda usichokijua, nimefuatilia kila kitu, nimejua unatembea na mke wangu, na hapa kijijini kila mtu anajua hilo swala. Kai, jiheshimu. Nampenda sana Fatuma na namuhitaji.
Bwashemeji, kumbe bado unampenda mkeo. Sasa kama ulikuwa unampenda mkeo, kwa nini ulikuwa unamfanyia matukio yote yale? Wewe kama mume wa Fatuma, inakupaswa kutambua wajibu wako kwa mkeo. Na kama kweli bado unampenda mkeo, huu ndio wakati sahihi kumuonyesha upendo wa dhati, na usio na hofu kwa kile kinachoendelea baina yangu mimi na Fatuma, kwani natambua fikra yule ni binamu yangu na sina madhara yoyote kwake. Kinachoendelea baina yetu ni utani tu. Acha fikra potofu, rudi nyumbani, anza kumuonyesha mkeo kuwa unampenda, naamini atarudi tu kwako.
Utani eh? Ni utani. Sawa, utani. Sasa nisikilize Kai, nitafanya kitu cha ajabu, nitakufanyia kitu cha ajabu. Mimi ndo Bandala. Achana na Fatuma au mambo yenu ya ubinamu, achana nayo. Angalia,